Rais wa sasa wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ameteuliwa na chama chake cha National Resistance Movement (NRM) kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 nchini humo. Museveni alisindikizwa na baadhi ya wanachama wa chama chake katika ofisi ya tume ya uchaguzi. Museveni aliingia madarakani mwaka 1986 baada ya kuondoa utawala wa kijeshi wa Jenerali Tito Okello. Mnamo mwaka 1996 alichaguliwa kuwa rais wa Uganda katika uchaguzi wa kwanza tangu uhuru wa nchi hiyo kutoka Uingereza mnamo mwaka 1962. Tangu wakati huo Museveni amekuwa akishinda katika kila uchaguzi. Museveni sasa anawania muhula wa saba madarakani. Baada ya uteuzi rasmi leo, chama hicho kinatarajiwa kuzindua ratiba yake ya kampeni. Sehemu kubwa ya bunge la nchi hiyo na viongozi wa serikali za mitaa wanatoka chama tawala cha NRM. Katiba ya Uganda iliyotungwa mwaka 1995 awali ilipiga marufuku mtu yeyote aliyekuwa na umri wa chini ya miaka 35 au zaidi ya miaka 75 kuhudumu kama rais, lakini mwaka wa 2005 bunge ilifanya marekebisho katika katiba hii ili kuondoa ukomo wa muhula huo wa urais. Mwaka 2018 ilifutilia mbali ukomo wa umri wa urais. Mnamo mwaka 2016 alimteua mke wake Janet Kataaha Museveni kuwa waziri wa elimu na michezo na amehudumu tangu wakati huo. Mnamo Machi mwaka 2024 alimteua mwanawe Muhoozi Kainerugaba kuwa mkuu wa jeshi la Uganda. Museveni mwenye umri wa miaka 81 anapotafuta muhula mwingine madarakani, kauli mbiu yake ni kulinda mafanikio. Museveni anasema ameleta utulivu na maendeleo nchini Uganda na anaahidi kuwa kama atachaguliwa tena atakamilisha mipango yake ya kuigeuza Uganda kuwa nchi ya kipato cha juu.